Mshindi ni Argentina, kwa nini mnatuita tushindane? Lakini cha pili akazungumza kwamba mimi nitakaporudi nyumbani Misri sitoangalia tena kombe la dunia kwa sababu sasa Miraji, mbona hata Mourinho anasema kwamba mechi ya Argentina na Misri ilikuwa filamu?
Akafunge tena. Ye mwenyewe anaweza akafanya hivyo unavyomjua Mourinho wewe. Wewe Mourinho
Dangu nabaki Afrika kwa sababu za msingi nilizokuwa nazo. Morocco mimi nambe kwa sababu wale ni wazungu wote wanakutana, wale wamebeba majina la Morocco kuja kufanya
Anapita. Ukitaka ujue kama Waafrika kuna sehemu mtego unakuwa ni mgumu hapa. Ufaransa huku, Morocco huku, na anapita.
Toboa hapo. Toboa.
Mimi miliki TV aongee.
ile ngoja 42 sana simu ya mkononi.
aje aseme kwamba semeji kwamba na wachezaji wengi wa national team wa Ufaransa hawachezi Ufaransa.
Sana simu ya mkononi.
Yaani kwenye nazungumzia ngazi ya vilabu wanasema wanacheza timu tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo Chagamba hapo tunapata ugomvi wa ndugu.
Mimi bado niko na wale ambao wanasema kwamba Misri kaonewa.
Chagamba, Misri sio kama sio Misri kaonewa. Misri Chagamba kajitoa mwenyewe.
Ni huyo hapa.
Hii hapa.
Makawila, wewe utachukua muda sana kujua mpira mdogo wangu.
Matusi haya.
Utachukua muda sana wewe, utachukua muda. Egemea sehemu yenye nguvu usije ukadhalilika. Mpuuzi wewe. Haya sasa kalale. Wewe huwezi kumaliza dakika 90, haya kalale.
Mwenzo kuangalia kuna mpira huko huko.
Kuangalia hakuna mpira.
Ukoangalia wewe mpira ushatoka, mtu kashapiga sababu mtu kapiga tackle ngachukua mahali pa. Kaenda upande wa pili wewe ndo unaenda kutia mguu. Maana yake itakuwa hiyo faulo akacheza sala. Refa akaweka advantage tondoke. Sababu watu bado anacheza, imepigwa ndefu napigwa mtungi mtu anakakama. Tuna matatu.
Kwa kifupi tunatakiwa tueleweshane jamani. Mimi bado niko na wale ambao wanasema kwamba Misri kaonewa.
Chagamba, Misri sio kama sio Misri kaonewa. Misri Chagamba kajitoa mwenyewe. Yaani swala la kujitoa Misri anatakiwa ulizwe Hossam Hassan na kakake Ibrahimu. Chagamba, ile mechi ilikuwa imeisha. We Chagamba unamuongoza Argentina, si ndio? Chagamba goli 2 mpaka dakika 82. We Chagamba bado unamuingiza Mohamed Trezeguet akafunge tena.
Sasa Miraji, mbona hata Mourinho anasema kwamba mechi ya Argentina na Misri ilikuwa filamu?
Ye mwenyewe anaweza akafanya hivyo unavyomjua Mourinho wewe. Wewe Mourinho unavyomjua mechi ile anaweza akafanya hivyo kama alichokifanya Hossam Hassan. Huyo Mourinho si anamtetea Hossam Hassan? Tumuulize yeye Mourinho anaongoza goli 2 dakika 80. Mourinho anaweza kumuingiza Seka?
Haiwezekani.
Mechi ya umuhimu kama ile. Mourinho anaweza akatoa hata kiungo mchezeshaji. Akaingiza wote mabeki.
Lakini
Samuel Eto'o unamjua, alimuuliza swali hili, unaweza
moja
Alikuwa mechi ya Inter Milan.
kukaba ninavyohitaji mimi au nikutoe?
kwamba
Kwanza manager anasema nenda kachukue mechi ya Inter Milan na Barcelona nusu finali. Wewe kaiangalie tu ambao Mourinho kacheza na Inter Milan na Barcelona, kocha Mourinho.
Sisi mpira wetu upo miguuni. Mimi nakwambia wenye mpira kichwani wanapokutana wenyewe kwa wenyewe, Chagamba ndo wanatuhamishia mguuni, wanatumia akili nyingi, wanatutoa tuseke rekodi.
ndio
Chagamba kwa kocha yetu ya kizungu, kama kweli anahitaji kupita, ile mechi ilikuwa imeisha. Sasa wewe Chagamba pale hivyo, tuchukulie Chagamba, tuchukulie tu kwa mfano mfupi. Umeingiza viungo wako wawili wakabaji. Chagamba yule Messi anakimbia wapi? Nikuulize wewe, yule Messi anakimbia. Unajua Chagamba goli la tatu Misri walichoka kukaba eh?
Kuna kauli mbili hapa.
Sasa Mohamed Trezeguet kakaa juu. Wewe Rami Rabia akaanza kukaba dakika ya kwanza mpaka dakika ule umri ule. Kwa nini asichoke? Sasa unaenda kumweka nani akamsaidie? Unaenda kumweka nani akamsaidie? Yaani yule kwa sababu yeye alikuwa striker ndo anaingiza maseka tu. Unajua hawa makocha wetu santemu miayusho hawa.
Sawa.
Yaani mimi Chagamba kwa akili yangu fupi tu. Kwa akili yangu fupi tu. Dakika zile Mohamed Salah afiki. Ziko afiki. Mimi lazima nikae kwa wavunja kuni. Kama tumefungwa wavunja kuni wameenda kukala, mimi naonesha mikono juu, Argentina walinizidi.
Mimi naona kama Waafrika tuna namna fulani ambayo labda huenda tunateteana au ni ukweli, kwa sababu yeye mwenyewe amesema hivi Hossam Hassan, kama kocha kama mshindi ni Argentina, kwa nini mnatuita tushindane? Lakini cha pili akazungumza kwamba mimi nitakaporudi nyumbani Misri sitoangalia tena kombe la dunia kwa sababu halina haki ndani yake.
Mimi nakuzacha kama Misri ana makombe ya dunia, Misri ana makombe ya dunia mangapi?
Hana.
Argentina mangapi?
Anayo.
Huyo mtu ana makombe matatu. Wewe unaenda kumlalamikia yeye kwamba katengeza bingwa. Wewe misimu mingine alichukua tengeza bingwa. Ana finali ngapi huyo Misri? Unamzungumza Argentina ambaye ndani ya misimu ndani ya mara tatu kombe la dunia inachezwa anakuwa na finali mbili. Wewe una finali ngapi? Kwa hiyo ni maneno ya kujitetea tu. Of course tumetolewa kama Afrika, lazima tukubali, na kuna kitu nimekikumbuka hapa. Unajua ulizungumza jambo la mpira kichwani, ndio maana la Morocco nakuta kwenye wachezaji ambao walicheza finali ya AFCON wanne hawaanzi kule. Wameenda kuchukua brain ya mpira kuweka, sio kama wale wabaya, lakini unapunguza punguza akili za Afrika huko. Ndio maana wamechukua watu walio nje wameweka pale.
Unaona yani matukio yale, ile mechi ya jana kama unampa Morocco ile mechi anakuongoza goli mbili zile. Ukiforce kuzalisha goli, ukiforce kutafuta goli moja anapigwa la tatu. Yaani pale na kwa watu wawili tu mbele, hapo katikati hapo na kwa viungo mafundi zinapigwa kuni afu zinapigwa skizi. Hautoki Chagamba ile.
Cha kushangaza ni kwamba Hossam Hassan, mbona mimi kila nikimfuatia hatoi matukio ambayo yamemuua. Anasema hivi, kwenye michuano mingi sana ambaye ni bingwa huwa kuna mambo ya nje ya uwanja yanambeba, kwa sababu
Ah, yeye mbona kubeba Misri aenda kutolewa yeye na Simba pale pale Zamalek. Mbona kubebwa? Sikaja kutolewa timu kutoka Afrika Mashariki imetoka matopeni kumeenda kumnyoa pale pale kwao Misri. Mbona kubeba kumbeba na yeye alikuwa anacheza mshambuliaji wakati huo. Sio 2003 tu. Kama bingwa anacheza yeye alikuwa kama nani? Zamalek sasa alikuwa bingwa mtetezi.
ndio
Mbona hakumtoa Simba ambaye katoka Simba hata historia kwenye kombe la Afrika hata fainali moja hajacheza. Tena kangoa hapa.
kwamba bingwa analindwa lindwa ujue. Yaani hapo mimi nikaangalia Miraji, turudi nyuma kwanza kabla hujazungumza.
Chagamba.
Wewe umesahau kuna Rafa alicheza Messi mechi ya kwanza ile.
Ile sawa. Ile nakubaliana na wewe. Ila Chagamba kuna vitu viwili sikubaliani na wewe.
Cha kwanza.
Kitu cha kwanza kusema Argentina kwa nini kacheza na Cape Verde, kwa nini kacheza na Algeria, kwa nini kacheza subiri.
Nimesema sijasema kwa nini, nimesema kama anacheza AFCON.
Kama mnafiki.
Naiona imada kama inatawala sana. Chagamba, hii ratiba World Cup inapangwa.
Ndio.
Ushanelewa? Na wale ambao wanakutana na Argentina tambua wanawatoa wao wao. Wazungu na watoa vile vile wa Amerika. Si ndio? Maana yake lazima tuwasifu kwenye ubora. Si ndio? Hawa unavyowazungumzia Misri, si ndio? 32 unajua kuna mtu amemtoa ambaye somo Afrika mwenzao.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Kama somo Amerika manake ni taifa la kizungu ametoa, manake Ulaya, Amerika Ulaya wametoa, wameingia pale. Sasa Chagamba umlolongo wa kuhesabu, kacheza sijui na Cape Verde, si ndio? Cape Verde lazima umsifu, alimtoa nani mpaka akakutana na Argentina?
Kwa sababu hapo ndo mzee Messi alikutana na Australia mechi iliyopita.
Sasa Australia bara la wapi? Ulaya hiyo.
Hiyo Ulaya kumbe.
Unajisahau Ulaya.
Australia ni Ulaya eh?
Ushanielewa? Manake lazima umsifu, si ndio?
Ndio.
Argentina apangie hiyo ratiba. Hao wanawatoa watu wa Ulaya ndio wanaenda kukutana na Argentina.
Kwani mimi mfano
Kwa hiyo tusipende kusema Argentina anakutana na nini? Na vidagaa, kusema bwana labda 1 2 3. Zungumzia mchezo wa dakika 90 kama labda mchezo utakuwa mwepesi kwa Argentina. Hiyo usiseme Argentina kila mchezo anabebwa kwa sababu anaikuwa na Afrika. Hapangi yeye. Hao wanawatoa watu wa Ulaya, wanatoa watu wa Amerika ndio wanakutana na Argentina. Na kitu kingine Chagamba cha kutetea.
na swali dogo Chagamba.
Usipende kutetea kwa mchezo wa jana Argentina kusema kabebwa. Cha kwanza ulitakiwa mwenyewe uoneshe juhudi. Wa Misri hawakuonesha juhudi kupitia kocha wao.
Sisi goli mbili zile.
Goli mbili unazilinda vipi?
Sina kulinda.
Na kutolea mfano mdogo, Argentina walivyofunga goli la tatu walifanyaje?
Wakarudi wote nyuma akasema zilikuwa zibaki chache mno.
Dakika zilibaki ngapi? Wamemwingiza Otamendi kwa waheshimu.
Sio Otamendi tu, wameangiza wachezaji wawili na miaka 40 40.
Kwa waheshimu. Yaani
Wachezaji wawili wote umri wa miaka 40 40.
Chagamba.
Alafu hiyo unazungumza watu wanaosema kwamba Argentina si njia anapita nyepesi. Mimi nitajia timu moja kwenye kombe la dunia ambayo Argentina haiwezi kufunga. Kwa sababu mara mwisho kwa Argentina na Mfaransa.
Mimi sijasema kwamba anapita njia nyepesi. Mbona mnanikaili vibaya? Nimesema hivi ni kama anacheza AFCON jamani. Sijasema kama
Kuna mwanafamilia hapa kaniwekea hiyo listi. Maona kama Argentina kacheza huyu na huyu na huyu anapita njia nyepesi. Sasa hapa mimi ndo nimemjibu kupitia wewe.
Sawa.
Ushanielewa? Nimemjibu kupitia wewe.
Kupitia mimi.
Na kitu kingine Chagamba, angalia heshima ya mpira. Argentina wamefunga goli la tatu. Baada ya kufunga goli la tatu kuongeza dakika 6, mbona zikacheza mpira dakika hizi?
Tatu.
Bado dakika hizi Argentina wameenda kuingiza mabeki watatu.
Tatu.
Umeona heshima ya mpira? Haya, wangeongoza wao goli mbili, Messi ungemkuta kiwanjani. Akili. Yaani mpira wanaotoa sasa mguuni.
Wanaweka kichwani.
Chagamba hiyo ndio pasi ya mara nyingi.
Yaani wenzetu wanakuheshimu dakika hizi.
Tatu.
Yaani wewe Chagamba dakika 10 kwa Argentina heshima hauna. Wewe Chagamba una akili kichwani wewe. Alafu Messi unaona muda wote uso kakunja hivi.
Kama Messi alikosa penalti.
Angalia ile forward ilivyoikuja.
Aya, yani alikuwa cheki na mtu kwanza Chagamba, pasi iliyopigwa ile ya goli la kwanza wewe unaangalia pasi ya goli la kwanza iliyopigwa Chagamba. Wale watu aliwapima kabisa Messi kwa akili zao hawa lazima watacheza offside trick tu. Yaani wakati wao anaondoka ni kama vile ni mvua inanyesha, wewe unaacha unga umeanika juani, unakimbilia ndani. Ba unakuja kukumbuka ndio maji yanachemka unga umeloa. Yaani wale watu wameukimbia mpira, yani inapigwa ile pasi, wao ndo wako mbele karibu na goli lao. Mchezaji wa Argentina yuko huku. Pasi imetoka kwa Messi, yule mchezaji wa Argentina yuko peke yake, wao wote wamekuja wawili, wote wametoka wawili. Ndio maana nikakwambia makosa yaliyofanyika pale, sababu zilizofanya. Kuna wachezaji waliingia walikuwa wanashindwa kufanya clearance kwenye box ambazo kipindi cha kwanza walikuwa wanazifanya. Yaani waliona kama mechi imeisha, kama Argentina hata tunaweza. Na nyakati kama zile Chagamba ndio nyakati ambazo Makocha atakuwa afanye kazi. Unajua kuna muda mnafanya kazi wachezaji. Kuna muda wachezaji mmechoka. Of course wamefanya kazi kubwa Misri, Chagamba kumbuke. Kukaba zile Argentina dakika 80 mpaka 82 bila goli sio kitu kidogo. Muda ule ndio utakao mwalimu uangalie sababu gani anazifanya za kwenda kuipumulisha timu kwenye eneo la kuzuia. Lakini kocha kama unasema Miraji anatia Trezeguet. Wewe Trezeguet yenyewe sasa hivi kama msukule tu. Anafanya kazi gani sasa hivi? Ana makari gani Trezeguet sasa hivi? Sababu Salah mwenyewe ukiangalia kwenye ile mechi hakuna kitu kikubwa alichokifanya cha kumfanya aendelee kubakia. Mshapata goli mbili, Salah hana msaada, punguza washambuliaji. Weka na viungo, usitie beki, tia viungo kabaji basi.
Sawa. Huu ni uchambuzi wa moto Coca-Cola baridi ya mjanja koka mpaka muda huu. Hamjanja koka mpaka muda huu.
Misri.
Lakini tunaenda kwenye robo finali. Hapa hatuchambui, tutazungumza tu. Mechi ya kwanza itakuwa tarehe 9 kesho. Itakuwa saa 5 usiku. Ufaransa na Morocco. Nani anapita? Ukitaka ujue kama Waafrika kuna sehemu mtego unakuwa ni mgumu. Hapa Ufaransa huku, Morocco huku.
Toboa kwa. Toboa.
Na anapita. Miraji, acha mapenzi, acha kuzungumzia ushabiki. Tuzungumze dakika 90. Na anapita Morocco wa nusu finali, Ufaransa wa finali.
Majogoo wanapita.
Ufaransa anapita huku, mwenzao kapita na hiyo. Ufaransa na Morocco.
Kwa mimi nataka ni summarize kidogo.
Usamahezi kitu gani utaja anayepita?
Ngoja basi kwanza, yule Chagamba, ukihitaji ubingwa wa mashindano ya kombe la dunia, nyakati zilizofika sasa hivi sio nyakati za kuangalia unakutana na nani. Maana yake sasa hivi hakuna mechi ambayo utacheza itakuwa nyepesi. Kila mechi ni ngumu. Mpango wa Morocco ni kuchukua ubingwa. Hakuna mpinzani atakayekuja mbele akamkubwa zaidi ya Morocco. Tunakwenda kulipa kisasi mechi hiyo Chagamba. France anaondoka hiyo mechi.
Napenda kama hivyo. Shemeji, Ufaransa na Morocco. Achana na Uafrika, achana na kumpenda Mbappe. Dakika 90 naye anaondoka na ubingwa. Ushindi.
Mimi nitabaki Afrika.
Kama kawaida yako.
Kama kawaida yangu nabaki Afrika kwa sababu za msingi nilizokuwa nazo. Morocco mimi nambe kwa sababu wale ni wazungu wote wanakutana, wale wamebeba majina la Morocco kuja kufanya kazi tu. Nina imani kwamba kesho tutaburudika, lakini nabaki Morocco.
Mama Satu sponsor na rafiki wetu. Mimi juzi hiyo niliponza na mvi zako. Nikaenda kwa Marekani, shauri
Umeona? Umeona? Subiri. Umeona?
leo siku nikataa.
Subiri.
Tulia, tulia.
Kaji kija na wewe ujionyeshe.
Sawa,
Kwanza umeona? Umeona? Hawa wanakubaliana. Ushaelewa?
Kesho.
Wanakubaliana. Lakini hatua mwisho Makawila anakuja kulalamikaje Masatu anapoza.
Niko peke yangu. Mimi nakuja peke yangu. Kadi zinakuja kwangu. Mimi juzi nimeponza na mvi hivi.
Kwamba
Baada ya kuona maneno ya Trump na mvi za mazima tatu nikaunga mkono. Chali goli 4-1. Leo naye anapata mimi Morocco bana na katikati. Mimi na msimu huu mimi timu yangu bora Morocco ya mashindano.
Haya,
Chagamba, umewasikia?
Nimewasikia.
Umewasikia?
Nimewasikia.
Sasa mimi na msii Makawila. Makawila, hapo umechagua kwa niaba mzee Masatu au mwenyewe?
Mimi
Subiri.
Wewe mwenyewe.
msimu huu kombe la dunia timu yangu bora mashindano ni Morocco.
Unajua, subiri nikwambie kitu kimoja.
Amechagua mwenyewe.
Makawila kweli sio mshabiki wa Argentina.
Ndio.
Kwa sababu jana Argentina alipopigwa goli la pili, Makawila alishangilia sana, nikaja kugundua Makawila anampenda Messi tu, na kwa sababu ni mchezaji ambaye anamkubali,
Alishangilia sana. Ndio. Anamkubali. Na amecheza Barcelona pia.
alafu vile vile ana vichembe vya Barcelona. Lakini Makawila chama lake ni Morocco. Ushanielewa? Kwa sababu kama ingekuwa Argentina jana singelumbana na mzee Masatu. Kwa sababu Masatu anakwambia chakula hakishuki.
Ndio. Kilikuwa kipandi.
Misri ilipata goli la pili, chakula hakishuki. Makawila anaambia iko utakula kwa lazima. Ushanielewa? Baada ya mpira kuisha, Makawila anaona kazi madata.
Alafu siku
Masatu anamshambulia, wewe upo wapi, umepotea njia?
hapa naambia mimi nakwambia hujui mpira.
Sasa mimi namuuliza. Sasa hapo kwenye chama lake. Mimi namwambia kitu kimoja. Wachezaji wake wengi wanacheza ligi ya Ufaransa.
Ndio.
Manake wanawajua Wafaransa. Na wachezaji wengi wa national team wa Ufaransa hawachezi Ufaransa.
Ndio.
Yaani yeye anacheza Ufaransa na wachezaji wengi wa national team wa Ufaransa hawachezi Ufaransa. Yaani kwenye nazungumzia ngazi ya vilabu wanacheza timu tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo Chagamba, hapo tunapata ugomvi wa ndugu. Mbona na wapo wachezaji wa Morocco walichezea national team ya Ufaransa, baadaye kuona watakosa nafasi wakarudi Morocco.
Wakarudi zao Morocco.
Ushanielewa? Kwa hiyo hapo ni ugomvi wa ndugu, lakini nakwambia ukweli Chagamba, wale majogoo wamekaa vibaya.
Wamekaa vibaya.
Wanajua ubora wa Morocco na wa Morocco wanajua ubora wa Ufaransa. Chagamba, hiyo utapata bonge la mechi, yani bonge la mechi. Unajua Chagamba utapata mechi kwa sababu huku unapata spidi, huku unapata spidi.
Hebu ngoja.
Sio matusi.
Ushanielewa?
Makawila anataka tusikize hili kwa baada ya nini kwanza?
Matusi.
Hili kwa baada ya nini?
Si ndio mechi imeisha hiyo?
Baada ya mechi ya jana kutamatika sasa. Huyu si shemeji, tusikize. Ni huyu hapa.
Hii hapa.
Makawila, wewe utachukua muda sana kujua mpira mdogo wangu.
Matusi haya.
Utachukua muda sana wewe, utachukua muda. Egemea sehemu yenye nguvu usije ukadhalilika. Mpuuzi wewe. Haya sasa kalale. Wewe huwezi kumaliza dakika 90, haya kalale.
Aliambia akalale, aliambia Makawila.
Kwa sababu Makawila ni chuma ya pili.
Kwanza ngoja.
Chuma ya pili. Makawila ni rekodi zote mzee Basati.
Kitu alichonifurahisha mimi, alichonifurahisha shemeji ameanza hivi. Makawila utachukua muda mrefu sana kujua mpira. Sawa, tuende kwenye mchezo unaofuata. Spain pamoja na Ubelgiji watacheza tarehe 10 mwezi wa 7. Jibu moja tu. Mimi naondoka na Spain.
Mimi mwenyewe Spain.
Wewe usijitetee.
Maana sawa kuna Lamine Yamal lakini
Usijitetee, taja mtu mmoja tuondoke.
Belgium.
Shemeji, Spain na Ubelgiji.
Spain.
Sema shemeji akiwaga na boti waga sipendi kupanda siku hizi. Shemeji simuamini. Haya, tunarudi kwenye timu ya Miraji. Miraji sasa nataka tumkumbushe. Miraji anaenda kukutana na ndugu zetu hapa. England na Norway.
Chagamba, Mnorway akimtoa Mwingereza, mimi ndo nitaongoza lile jahazi.
La kufanya
Juzi kati si nilikataa mbele ya Brazili kwa sababu leo ilikuwa inauma, ingawa timu yangu mawagawaga. Lazima hata kama wagawaga kuna roho fulani ikumi. Chagamba, mimi nakwambia ukweli Chagamba. Umemwona Mwingereza? Huyo anacheza nusu finali. Na akiingia nusu finali kuna utabiri nitaenda kuongea na babu wangu wa Ghana. Kuna utabiri nitakuletea mwingine.
Bana, naomba nikwambie kwamba huu ni uchambuzi wa moto, lakini Coca-Cola ya baridi ukipenda iite benchi la ufundi Norway na
Hujamuuliza Makawila.
Piga ngoma kidogo hapo.
Baba
Haaland bwana, mpenda sana Haaland.
Uone na
Haaland ampenda sana unajua bwana Chagamba. Yaani mahaba nilikuwa nao kwa Haaland kumtupa. Hiyo timu nyingine mimi kuanzia waandishi, kuanzia ligi yenyewe, sijawahi kuipenda.
wachambuzi. Shemeji, mechi ni kati ya timu ya wachambuzi na waandishi wa habari, nikimaanisha England dhidi ya Norway, wataalamu wa kuendesha mtumbwi kwenda mbele.
Waandishi wa habari wana mambo ya mawaka kidogo, lakini ngoja ni wabebe waandishi wa habari.
Mimi bwana,
Waandishi wa habari nimewabeba. Nawabeba, naondoka nao. Napanda boti yao.
kama mmefuatilia mechi yote akiitabiri shemeji huwa inaenda kinyume.
Ah, si mimi nakwambiaje? Norway.
Sawa. Mechi ya mwisho Argentina pamoja na Switzerland.
Refa maliza mpira.
Ngoja kwanza, ngoja. Argentina na Switzerland hujataja mimi.
Messi anaenda kufunga goli la 9.
Goli 10, goli 10, 10, 10.
Goli la 9 analo.
Ana goli nane anapiga 10.
Messi anaenda kufunga goli la 9.
Shemeji, idadi ya magoli tu pale. Ni idadi ya magoli tu tuzungumzie Argentina anafunga magoli mangapi? Sio
Hivyo unajua Chagamba ile mechi ya jana nilivyoangalia ni kama bora hata yule aliyotolewa ndo angepita Argentina ingepata tabu alipita Yaani si basi muda mwingine mdudu naye unajua ndio maana tunasema jana kwanza baada ya mechi kisha wameona wachezaji wamemchukua Messi wanataka kumrudisha kwa walieni wenzie huko.
Colombia eh? Kweli hata mimi nahisi.
Wanaambia nenda huko. Wewe sio kiumbe wa kawaida ya masiala ni. Sio mimi wazungu wamepagana na Lionel Messi. Mimi ni nani Makonde nimezala na Nchichira nipingana na Lionel Messi ndugu yangu.
Makonde tu.
Makonde mmoja nimezala na Nchichira mama mdengeleko baba Makonde kutoka Msumbiji. Unampingaje Lionel Messi?
Tatizo juu ya tatizo.
Usio kaniitia nini sasa immigration sasa?
Amna, twende.
Ni ngumu. Unapingaje na Lionel Messi Chagamba? Rekodi kubwa ndani ya klabu, rekodi kubwa kwenye kombe la dunia. Ukivua lile jola la Messi, mchezaji mwingine wote ukimvesha, sio wanaocheza, hata waliostaafu toka dunia imeanza, ukimvesha Pele joo lile, atachukua jola kombe la dunia, atavaa jola ngazi ya vilabu linamdondoka. Ukimvesha Maradona ngazi ya vilabu utakuta ana rekodi za kawaida sana kombe la dunia anaweza kulivaa, lakini Lionel Messi anavaa joo lile kwenye ngazi ya vilabu, tena kwenye soka la ushindani la bara la Ulaya. Unajua bara la Ulaya wana kitu wamekitengeneza hao, kama hawajafanya makubwa pale wanakufuta. Yule Argentina bwana Chagamba, chukua rekodi za mnakotaka nyinyi huko Ulaya ambako ndio kuna mashindano magumu.
Kokote.
Chukua ufungaji magoli yake, chukua na makombe anayochukua, chukua assist zake, alafu mtoe kule, mlete kwenye mashindano magumu zaidi duniani. Unajua Chagamba tunazungumza kombe la dunia ujue.
Michuano ya mwisho kabisa.
Kama miaka zaidi ya 50 imekaa rekodi ya mtu kufunga magoli 16. Lionel Messi sasa ana magoli 21 Chagamba, na bado yupo kwenye kombe la dunia, msimu haujaisha na timu haijatolewa. Hiki sio kombe cha kawaida Chagamba. Mimi nimenyanyua mikono kwa Lionel Messi. Kama kuna siku nishawahi kumpinga, aliyenielewa nisamee, maana kile sio kiumbe cha kawaida.
Kuna kibonzo nimekutana nacho jana, kina Messi anawaangalia Neymar, Modric pamoja na Ronaldo. Anawauliza mnaenda wapi? Yaani Messi amesimama huku, anamwangalia Neymar, anamwangalia Modric pamoja na Ronaldo. Anawauliza mnaenda wapi? Wanamwambiaje?
Kuna kitu hawana.
Muda unatuita.
Muda anatuita kaka, akawaambiaje? Uambieni muda unisubiri, mi bado nipo huku kwanza. Umeelewa maana yake?
Ana haki ya kuongea hivyo, ana haki.
Ana haki eh.
Sasa Chagamba anaenda kukutana na Kiande, analichukua chama analipeleka nusu finali. Wewe unaongea nini kwa Messi? Maanake Chagamba unajua ukiingia nusu finali una uhakika katika timu nne bora za World Cup wewe upo. Sasa Chagamba wewe msimu ulioisha umekuwa bingwa mtetezi. Sasa Argentina wanataka kuifanyia nini? Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Ronaldo alichomzidi Messi, si ndio? Ni magoli. Lakini ukienda Chagamba kwenye ubora, maanake nazungumzia makombe, Ronaldo anakaa mbali sana kwa Messi.
Mimi nikukumbusha tu kitu kimoja ya kwamba kinachonifurahisha zaidi mimi kama Chagamba, timu zangu zote zishatolewa. Sasa hivi afunge yoyote.
Wewe kama Chagamba, Abel Chagamba na mimi hapa. Baada ya Ronaldo kutolewa kwenye kombe la dunia, jana Argentina hata ingefungwa mimi sina shida. Unajua unanielewa mimi. Mimi unajua nipo kwenye Ronaldo na Messi, kwenye wale wawili. Sijawahi kupenda Ureno na mimi kwa mimi timu zangu ni Uholanzi na Chile.
Ah, Chile watu wagumu wagumu.
Chile na Uholanzi ndio maana kama mimi Marcelo Salas ndo alinivutia kwenye mpira. Kwa hiyo mimi na timu yangu ni Chile na Uholanzi.
Ndio.
Sijawahi kupenda Brazil, sijawahi kupenda timu gani. Kwa hiyo mimi hapa kwa watu wawili sitaki Ronaldo afike zile rekodi za Messi kwa sababu itakuwa za bahati. Anapiga piga magoli ya penalti, Messi anatoa nje penalti zote. Sasa unasemaje kwa kiumbe?
Sawa, lakini tuseme kitu kimoja kwamba hili lilikuwa ni benchi la ufundi pamoja na Coca-Cola, na tulikuwa tukikuendeshea hapa ni mimi Mzee Masatu Makawila pamoja na Miraji mara moja, bila kusahau ya kwamba leo hakutokuwa na mchezo wa kombe la dunia mpaka hapo kesho tukashuhudie.
Kwa hiyo kama ulikuwa unataka kufanya mambo yetu, nafasi hamna leo Masatu.
Leo ndo usingizie,
Nafasi leo ya kusema
unaenda kuangalia kombe la dunia haipo, tusubiri kesho.
kwa kombe la dunia toka Mbagala ukaangalia.
Sasa mimi na uwanja nyumbani niende wapi? Mimi na uwanja nyumbani.
Sasa mbona ile mechi moja naangalia kwenye makontena hapo?
Ipi? Ah, ile si ni kwa kazidi ya Simba na Yanga ile.
Ngoja, hamna, kuna moja ya saa 10 usiku shemeji uliangalia nje ya nyumbani.
Ncha nyumbani tukukumbushe.
Mechi moja.
Tutakuletea balaa hapa.
Anajifanya kasahau.
Ya saa ngapi sasa?
Usiku saa 10 ulitoka nyumbani ukaenda kuangalia.
Tukaja kuchambua.
Ah, ile nilikuwa kipindi kile nilikuwa sina uwanja nyumbani. Kabla sijaweka uwanja nyumbani, nilikuwa na wahi sehemu ya kupandia gari naangalia. Lakini sasa hivi nina uwanja nyumbani, mimi naangalia tu kwanza mpaka uishe napanda gari.
Mimi mwenyewe ninao cha 42 bwana.
Unachamba huyu naye sio katika Miliki TV aongee.
Mwenyewe nao cha 42.
Ile si ngoja 42 sana simu ya mkononi.
Kwamba shemeji kwamba nchi ya 42 sana simu ya mkononi.
Sana simu ya mkononi. Sasa simu ya mkono.
Si kama tablet tu hiyo.
Kama tablet ya kwako ulimpa mtoto yule.
Ndio anamilikiwa.
Yaani shika adabu yako, usiambie watu namna hiyo bana.
Wakitoka watu wanaomiliki TV kaa pembeni. Naomba tumalize ya kwamba tulikuwa tuna benchi la ufundi pamoja na Coca-Cola, lakini pia nisahau kuambia kwamba tulikuwa tunakupa uchambuzi wa moto pamoja na Coca-Cola ya baridi. Tukutane panapo majaliwa hapo kesho kutwa. Shukrani sana kwa kutufuatilia. DJ unachelewesha sana mziki.